Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Azam TV. Hii ni Morning Trumpet. Jina langu ni Moses Mohamed. Nilikuambia hapo awali kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio chuo kikuu kikongwe zaidi hapa nchini, lakini pia kenye mafanikio makubwa sana, kwa sababu kwa miaka mingi sana kimekuwa kikisimama kama chuo namba moja kwa mafanikio ya maeneo mbalimbali ya ufundishaji na maeneo mengine hapa nchini, lakini pia katika nchi za Afrika. Na hii leo tuko naye hapa mkurugenzi wa ni shahada za uzamili pale chuo kikuu, ni Profesa Donata Tibuhwa, na tunataka kuzungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na shahada hizo za uzamili, lakini masuala mengine yanahusiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Profesa, karibu sana.
Asante sana ndugu Moses, ninashukuru sana kunipatia nafasi kuja katika studio zenu ili niweze kuongea na umma wa Watanzania ni kwa namna gani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumejipanga tunapofundisha na kusimamia masomo ya shahada za uzamili hapa nchini.
Uzamili hapa nchini.
Yes.
Haya, karibu sana. Kwa kuanza, hebu tueleze ni mwanafunzi yupi hasa ambaye anakidhi vigezo vya kudahiliwa kama mwanafunzi wa kusoma shahada ya uzamili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Ndio. Nakushukuru sana ndugu Moses. Tunaposema shahada za uzamili tunatoa shahada za aina tatu. Ya kwanza ni ile shahada ya umahiri, yani masters. Yule ambaye amemaliza degree ya kwanza, shahada ya awali, kwa hiyo anakuwa na vigezo vya kuweza kujiunga kuendelea na masomo ya shahada ya pili, yani masters au shahada ya umahiri. Ya pili ni shahada ya tatu, shahada ya uzamivu ambayo ni ile PhD. Yani akimaliza masters, akimaliza ile shahada ya umahiri, kama anakidhi vigezo, anaweza akajiunga na kuendelea na masomo ya uzamivu kwa ajili ya PhD. Lakini wako wale wengine ambao amemaliza shahada ya kwanza ile ya awali. Sasa pengine labda alisoma masomo ya jumla, labda sayansi general, lakini angetamani hapo mbele awe mwalimu. Kwa hiyo kuna diploma stashahada ambaye anaweza akaifanya baada ya kupata degree ya kwanza, tunaita postgraduate diploma. Kwa hiyo anafanya hiyo postgraduate diploma ambayo inamfanya awe mbobezi katika fani fulani, anakuwa professional.
Fulani. Aha. Kwa hiyo hivyo ndivyo vigezo vya mtu sasa kuweza kukidhi kuweza kusoma shahada hizo za uzamili ambazo ni pamoja na umahiri masters, pamoja na uzamivu PhD, pamoja na stashahada.
Nakushukuru. Ndiyo kabisa. Na hiyo postgraduate diploma ambayo ni stashahada. Yes.
Haya, tueleze kuhusiana na kurugenzi ya
Ya, nakushukuru. Kurugenzi ya shahada za uzamili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inahusika sasa na kuratibu mpango mzima wa ufundishaji na usimamiaji wa utoaji wa shahada za uzamili.
uzamili.
Yaani tunasimamia kudahili wanafunzi, kuwasahili wanafunzi wakati wanaposoma wapate wale wataalamu wanaostahili kusimamia kazi zao, inapofika kipindi cha mitihani kusimamia wale wataalamu ambao ni watahini wa ndani ya chuo, wa nje ya chuo, wakati mwingine wa nje ya chuo, lakini pia kuandaa mpango mzima na kuratibu kuona nani aliyefaulu kufikia kiwango cha kutunukiwa ile degree aliyoisomea. Kwa hiyo kurugenzi inaratibu hiyo kwa kushirikiana na vitengo ambavyo vinahusika katika ufundishaji.
Hongereni sana.
Nakushukuru sana ndugu Moses.
Ni kazi kubwa sana kwa kweli.
Nakushukuru sana ndugu Moses.
Na pale chuoni mnatoa shahada za uzamili katika maeneo yapi hasa?
Tunatoa shahada za uzamili katika maeneo mbalimbali. Tunavyo vitengo takriban 17. Lakini katika fani nyanja mbalimbali, masomo ya sayansi, masomo ya uinjinia, masomo ya sheria, biashara, sociology, mahusiano ya watu, na tasnia ya habari. Kwa hiyo tunatoa katika nyanja mbalimbali, mambo ya wanyama, kilimo, afya. Kwa hiyo tupo katika nyanja nyingi ambazo zinagusa maisha mbalimbali ya Watanzania.
Kwa siku za karibuni nimekuwa nikiona kwamba wanafunzi wengi wanakimbilia kusoma mtandaoni wakiamini kwamba usomaji wa tunaita regular ama full time, kuwa pale chuoni muda wote, wakati mwingine inaweza ikawa inamnyima mtu fursa pia za kufanya masuala mengine ikiwemo wakati mwingine ajira. Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hali ikoje katika hilo?
Nakushukuru sana ndugu Moses. Kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumejipanga vizuri. Tunafahamu kwamba watu wanakimbizana na maisha katika sehemu mbalimbali, kwa hiyo tunayo mitaala ambayo tunaitoa pia kwa njia ya mtandao. Lakini sio hiyo tu, tunayo mitaala mingine ambayo mtu anaweza akaifanya kwa muda part time. Yaani unakuwa na muda wa kufanya shughuli zako zingine, lakini unatenga muda kidogo kwa ajili ya kupata shahada ya uzamili. Lakini tunayo mitaala mingine ambayo tunaitoa kama masomo ya jioni. Kwa hiyo mtu halazimiki kuwepo ule muda wa kazi. Anaweza akafanya kazi yake, akaja pale jioni kufanya masomo yake ya uzamili. Na pia tunayo mitaala ambayo unaweza ukafanya kwa njia ya utafiti tu. Haikulazimishi kuingia darasani kuwepo muda wote kujifunza vipindi mbalimbali. Unafanya kwa njia ya utafiti, ni wewe na yule msimamizi wako, mnapanga ratiba yenu, mkutane muda gani ili muweze kukamilisha huo utafiti wako. Kwa hiyo tumeweka njia mbalimbali kurahisishia Watanzania ambao wana majukumu mbalimbali waweze kupata nafasi ya kufanya masomo ya uzamili pale chuoni.
Na miundombinu ya kuwezesha hiyo ikoje?
Kwa kweli chuo kikuu kama ulivyosema kwamba ni chuo mama, chuo kikongwe hapa nchini, kimejiweka vizuri sana katika mipango ya miundombinu. Tukizungumzia upande wa maabara, kuna maabara za kutosha na zenye vifaa ambavyo kwa kweli mwanafunzi anapoingia pale kufanya masomo pale chuoni anakuta vifaa ambavyo kwa asilimia kubwa vinamwezesha kufanya na kukamilisha utafiti wake. Lakini sio hilo tu, tukija upande wa maktaba, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna maktaba kubwa. Sio kwamba ni kubwa hapa nchini au katika Afrika Mashariki, katika Afrika nzima ni kati ya maktaba kubwa. Sio ukubwa wa jengo, hata vifaa vilivyoko mle ndani, vitabu, mpango ya e-resources, njia za mtandao, zile materials zinazopatikana kwenye mtandao. Tumejiunga na jono, watoaji wa makala mbalimbali, vitabu mbalimbali. Kwa hiyo mwanafunzi anapoingia pale anaweza akapata materials zote za kumwezesha kufanya vizuri masomo yake.
Profesa, tueleze namna ambavyo mnafanya ufundishaji wenu kwenye shahada hizi za uzamivu.
Ndio. Nakushukuru ndugu mtangazaji, lakini kama nilivyoeleza pale mwanzoni kwamba kwa ajili ya kuwarahisishia Watanzania tumeweka hizo njia mbalimbali, delivery mode. Kama hivyo, mwingine anaweza akafanya online, akafanya kwa utafiti, akafanya kwa kuingia darasani, akafanya kwa muda kidogo. Ndo njia hizo mbalimbali ambazo tumeziweka ili zimwezeshe mwanafunzi ambaye ana majukumu tofauti aweze kufika na kufanya masomo yake ya umahiri.
Kuna baadhi ya vyuo duniani huwa vinatoa scholarship ama udhamini kwa wanafunzi. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika eneo la kwako wewe la uzamili mnatoa ufadhili?
Nakushukuru sana. Labda kabla sijafikia hiyo ya tunavyotoa ufadhili, nizungumzie kidogo ambacho nimesahau kukiweka kwamba chuo chetu pia kimeweka degree shirikishi. Tunatoa shahada za umahiri shirikishi, joint degree tunaita. Kwa hiyo tunatengeneza mitaala maalum kwa kushirikiana na vyuo vya nje ya nchi ambapo hiyo mitaala inakizi vigezo vya ndani ya nchi na kule nje ya nchi. Kwa mfano labda nchi za Ulaya tunatengeneza mtaala wa pamoja. Wanafunzi wanasoma hapa kidogo, wanasoma kule Ulaya, na wanapokuja tunawapa degree, cheti ambacho kinatambua kwamba amesoma katika vyuo vyote viwili. Pia hilo
Ni sehemu ya kitu ambacho mnakifanyia kazi,
tunakifanyia kazi. Yeah. Nikija katika swala lako la ufadhili, chuo tumejipanga na nikishukuru chuo changu sasa hivi kimeona umuhimu huo, kimeanzisha ufadhili ambao unaitwa Merit Scholarship.
ufadhili.
Kwa hiyo vijana wanaokuja pale chuoni wakafanya vizuri sana, japo sio kwa idadi kubwa sana, lakini hata kwa hicho kidogo tulichoanza nacho, wanaomba, wanashindanishwa, wanaokizi vigezo wanapata hizo nafasi na chuo kinawasomesha kwa 100%.
Kwa hiyo kigezo ni mwanafunzi kusoma shahada yake ya kwanza, shahada ya awali na kufanya vizuri
Ndio, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ndio.
Na hapo anaweza akapata hiyo fursa,
Anaweza akapata hiyo fursa. Tunazitoa zinakuwa ziko wazi na zinashindanishwa katika vitengo mbalimbali, na wanapatikana hao washindi ambao wanapewa huo ufadhili.
wanapewa huo ufadhili.
Ndio, ndio.
Profesa, mnashirikiana na vyuo 106 kama sijakosea vya kimataifa kutoka katika bara la Ulaya, hapa Afrika, Asia, Marekani pamoja na Canada.
Ndio.
Je, mwanafunzi anapomaliza shahada yake ya uzamili katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, yeye huu ushirikiano wenu hasa nyinyi uko katika namna gani? Ni katika hiki ambacho umetoka ukisema cha kutoa degree shirikishi, ama uhusiano wenu unakuwa uko katika maeneo gani hasa?
Degree shirikishi ni mojawapo, lakini tunakuwa na ushirikiano mwingine ambapo tunafanya co-supervision, yani kuwasimamia wanafunzi kwa pamoja, yani mtaalamu wa kutoka katika chuo chetu na mtaalamu wa kutoka chuo cha nje wanashirikiana kumsimamia yule mwanafunzi.
Ni mojawapo.
Lakini wakati mwingine huwa tunafanya ile ya sandwich, ambapo anasoma hapa kidogo, anaondoka anakwenda kusoma kule kidogo, na tunasimamia kwa pamoja kuhakikisha kwamba mwanafunzi anapata utaalamu wote ambao tunautarajia kutoka katika ile shahada anayoisomea.
Na malipo ya ada yakoje kwa degree za uzamili?
Ni kushukuru sana. Kimsingi hilo ndilo lililonitia shime kwamba nije niongee na hadhira ya Watanzania.
Karibu Profesa.
Unajua Watanzania wengi anaposikia kwamba kusoma shahada ya umahiri, shahada ya uzamivu, masters, PhD, anafikiria kwamba anahitaji kulipa hela nyingi sana kwa ajili ya kufanya hiyo degree. Lakini ukweli ni kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo cha Watanzania, ni chuo cha umma. Ada zetu ni rafiki mno. Wakati mwingine pesa tunazolipa katika shule za private, shule za msingi, shule za sekondari, ada zake ziko juu ukilinganisha na zile ada ambazo zinalipwa pale chuo kikuu. Kwa mfano, shahada ya umahiri masters, ada zetu ni kuanzia shilingi milioni 3.5 mpaka shilingi milioni 8.5.
Ndio.
Na hiyo ada hutakiwi kuilipa kwa wakati mmoja. Shahada zetu za masters ni takriban miaka 2. Kwa hiyo hiyo ada kwa mfano kama unalipa milioni 4, unatakiwa ulipe milioni 2 kwa mwaka. Hata hiyo milioni 2 kwa mwaka hutakiwi kuilipa kwa wakati mmoja. Unaweza ukalipa milioni 1 kwa miezi 6 na milioni nyingine 1 kwa miezi 6. Kwa hiyo nina uhakika Watanzania wengi tuna uwezo wa kupata milioni 1 ndani ya miezi 6 ya kutuwezesha kusoma masomo ya umahiri hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, tuje tufanye degree za umahiri. Tukija degree za uzamivu PhD, ada zetu zinaanzia shilingi milioni 7.5 mpaka shilingi milioni 12. Na hapo degree za uzamivu hizo za PhD anaifanya ndani ya miaka 3 hadi 4. Kwa hiyo kama ni miaka 3 degree shilingi milioni 7.5, maanake kwa mwaka ni shilingi milioni 2.5. Ukigawa kwa miezi 6 shilingi milioni
Na 50,000.
1,250,000. Hela ambayo tunaamini kwamba Watanzania wengi tunaweza kuipata na kulipia masomo hayo. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, tusidhani kwamba kwenda kusoma masomo ya PhD ni gharama kubwa, ada zake ziko juu. Si kweli hata kidogo.
Profesa, kwa sababu umezungumzia ada na kwa sababu umesema kwamba ada ni tunasema affordable, hatuwezi kusema rahisi, lakini zinawezekana kabisa watu kumudu.
Ndio.
Mnaanza kudahili wanafunzi kwa kozi mbalimbali za umahiri na uzamivu lini?
Nakushukuru. Ili kuweza kuwafikia Watanzania wengi, tunafanya udahili mara 3 kwa mwaka. Tunao udahili ambao wanafunzi wanaingia mwezi wa 3, tunaita March intake. Na tunao udahili ambao wanafunzi wanaingia mwezi wa 7, July intake. Na tunao udahili ambapo wanafunzi wanaingia mwezi wa 10, tunaita October intake. Lakini hatufanyi udahili kwamba uamke utoke nyumbani uje chuo kuandika fomu, hapana.
Uje
Udahili unafanyika kwa njia ya mtandao, Online.
Sawa.
Na ni rahisi tu ukienda search engine yoyote, kwa mfano Google, ukiandika Admission University of Dar es Salaam itakupeleka moja kwa moja kwenye tovuti yetu ya udahili. Na ukifika pale utachagua, itakuonyesha postgraduate, shahada zetu za umahiri. Ukibonyeza pale itakupeleka mahali ambapo unaweza ukachagua unataka kuingia muda gani. Kama ni March intake, yani ile ya mwezi wa tatu, utachagua, utakuta kuna program zile ambazo ziko pale mwezi wa tatu.
Watatu.
Ukipendezewa na mojawapo kati ya hizo, utachagua kuingia mwezi wa tatu. Kama sio mwezi wa tatu, utabonyeza za mwezi wa saba. Ukipendezewa na hizo, utajiunga kulingana na muda wako. Kama sio hivyo, utakwenda mwezi wa 10. Na labda nitumie nafasi hii kuambia kwamba sasa hivi udahili wa mwezi wa saba uko wazi mpaka tarehe 15, na udahili wa mwezi wa 10 uko wazi, ambapo utakuwa wazi mpaka mwezi wa 9. Kwa hiyo Watanzania, karibuni, muingie katika tovuti yetu, mlete maombi, mjiunge kusoma na shahada za umahiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mimi na wengine ni wahitimu wa shahada ya kwanza.
Ndiyo.
Nataka kwenda kufanya shahada ya juu ya umahiri. Entry qualification yangu ni ipi? Vile vigezo vya msingi, ufaulu wangu ambao sasa utaniwezesha mimi kukubaliwa kupata udahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante. Tunafahamu wote mfumo wa Gross Average Point GPA. Ili uweze kuingia katika masomo ya umahiri yale ambayo unafundishwa darasani, coursework and dissertation, unapashwa uwe na GPA ya 2.7, walau GPA ya 2.7. Lakini kama unataka kufanya masomo hayo kwa njia ya utafiti, hiyo GPA yake inapashwa iwe juu kidogo, unapashwa uwe na GPA ya 3.5. Kwa hiyo tumeweka hivyo vigezo tofauti tukiamini kwamba yule atakayekuja na GPA ndogo ya 2.7 akiingia darasani ataboreshwa wakati anajifunza vile vipindi. Lakini yule mwenye GPA kubwa tunaamini kwamba anaweza akamudu kufanya kwa njia ya utafiti moja kwa moja.
Aha.
Yeah.
Profesa, hapo hapo mimi nimesomea uandishi wa habari, lakini katika shahada ya pili nataka kwenda kusoma kitu kingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hili linaruhusiwa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam linaruhusiwa ama linaweza lisiruhusiwe, inategemea. Kuna degree ambazo zina uhusiano, zinashabihiana. Kila mtaala, kila program ina requirement zake, ina vitu ambavyo vinahitajika, vigezo vyake ili uweze kujiunga na hiyo program.
Vigezo vyake.
Kwa hiyo kama ile degree yako ya kwanza ya habari kwa mfano inahusiana na degree nyingine labda kutoka college ya humanities, labda linguistic language, unaweza ukaenda kufanya shahada ya namna hiyo. Kwa hiyo itategemea ile degree yako ya kwanza inakuwezesha kujiunga na degree zipi. Sio lazima uendelee na ile ile uliyoisomea. Kwa hiyo itategemea ile degree ya umahiri inataka uwe na vigezo gani kuweza kujiunga katika degree hiyo.
Tulipokuwa tukizungumza kuhusiana na entry qualifications, ulizungumza kwamba kuna wanafunzi ambao wengine wanaruhusiwa kufanya shahada za juu za umahiri ama uzamivu katika kwa mfumo wa kufanya utafiti.
Ndio. Ndio, ndio.
Hizi tafiti hasa pale kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zinakuwa zinalenga nini hasa?
Nakushukuru sana. Tafiti zetu ambazo zinafanywa na wanafunzi wa umahiri na uzamivu, tunajielekeza sana ziwe ni tafiti za kutatua changamoto tulizonazo katika jamii. Labda ndugu mtangazaji na Watanzania wenzangu, ni juzi tu taifa letu limelipuka kwa shangwe baada ya kupata habari njema kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kwamba nchi yetu imetoka katika uchumi hafifu imeingia katika uchumi wa kati.
Wakati.
Hii ina maana gani katika upande wa taaluma?
Naam.
Maanake kwamba tunapaswa tujielekeze kuwa na wataalamu wetu wa kuweza kutatua changamoto zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo chuo kikuu tunatengeneza mitaala ambayo inalenga kutatua changamoto zilizopo katika jamii. Nikupe mfano kidogo.
Ndio.
Hapa siku za nyuma kulitokea ugunduzi mkubwa wa gesi, mafuta hapa nchini. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tulijielekeza moja kwa moja kwenda kuandaa mitaala ya kutoa wataalamu katika fani hiyo. Kwa hiyo tunaenda na soko.
Tunatengeneza demand driven programs, yani wataalamu wanaohitajika katika soko la ajira. Lakini pia nitoe wito kwa taasisi mbalimbali, viwanda, mashirika, kama wakikutana na changamoto fulani, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuko wazi, watuletee hizo ili tuone kwamba tunaweza tukaelekeza mitaala yetu vipi tuweze kutoa wataalamu ambao wanaweza wakawa wanasaidia kutatua changamoto hizo.
Hizo changamoto.
Ndio, ndio.
Profesa Tibuhwa, tunazungumzia hayo.
Ndio.
Idadi sina hakika juu ya takwimu, lakini kile ambacho kinaweza kuonekana katika takwimu ndogo ambazo mtu anaweza kuwa anazifanya mtaani, kuna wahitimu wengi wa shahada ya kwanza ambao hawana ajira. Unafikiri kwamba ongezeko la ukosefu wa ajira kwa wahitimu wa shahada ya kwanza, kama ambavyo sasa hivi tunaona mtu ambaye ameishia tu kusoma shule ya msingi darasa la 7 ama amesoma tu mpaka kidato cha 4 ama kidato cha 6, tunaona thamani yake katika soko la ajira ima imeondoka kabisa ama kila siku inaendelea kushuka chini. Unafikiri tunahitaji, kuna huo uhitaji wa ulazima wa kwenda kusoma shahada za juu zaidi ili pia kujitengenezea nafasi kubwa zaidi katika soko la ajira?
Ninakushukuru sana. Nadhani umesema vyema kabisa. Wote tunafahamu kwamba siku za nyuma mtu ukimaliza form 4, ukimaliza form 6 ulikuwa unaonekana msomi mkubwa sana katika jamii. Lakini sasa hivi kipindi ambacho tupo tunaona kwamba kama ulivyoeleza shahada za kwanza zimekuwa nyingi. Kwa hiyo unakuta kwamba ushindani unakuwa ni mkubwa sana katika soko la ajira ambapo ajira soko lake sasa hivi ni finyu kidogo. Kwa hiyo ili uweze kujitanabaisha zaidi, kuwa na vigezo zaidi, kuwa mshindani mzuri zaidi, tunaona kwamba bila shaka unalazimika kuenda katika kiwango cha juu kidogo. Na kiwango cha juu ni kipi? Ni shahada za umahiri. Ufanye masters ili unapoenda katika soko la ajira, wakati wenzio wana vigezo vya shahada ya kwanza, wewe umeongeza faida zaidi, added advantage, kwamba wewe una shahada ya pili. Lakini pia sio kwamba ni ile kwamba uwe na hiyo added advantage, yani ile faida ya zaidi. Ni ukweli kwamba unaposoma shahada ya umahiri, uelewa wako, namna ya kufanya mambo inakuwa tofauti kabisa na yule mtu ambaye amefanya shahada ya kwanza. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania kwamba ni muda mwafaka sasa hivi wa kuona umuhimu wa kufanya masomo ya shahada za umahiri, shahada za masters, shahada za PhD, ili kusudi uweze kuwa na viwango vya juu hata unapoenda katika ushindani wa soko la ajira. Sio lazima hapa nchini, hata nje ya nchi unakuwa una vigezo vya juu zaidi. Kwa hiyo labda pia nitoe wito kwa wazazi. Unajua wazazi wengi wanajitahidi kwa kweli, wanapeleka watoto katika shule nzuri, primary, sekondari, wengine wanajitahidi mpaka wanafika chuo kikuu. Ila watoto wanapomaliza digrii ya kwanza, wazazi huona kwamba wamemaliza jukumu lao. Niwatie shime kwamba kwa sasa hivi tunakoelekea, digrii ya kwanza inaelekea kutotosheleza. Niwatie shime kwamba watoto wanapomaliza digrii ya kwanza, tushirikiane na serikali yetu, tushirikiane na wafadhili mbalimbali kuwapeleka watoto wetu katika kufanya shahada za digrii ya umahiri na uzamivu. Na nitoe rai kwa taasisi mbalimbali hapa nchini. Unajua umeniuliza nikasema chuo kikuu changu nakipongeza sasa hivi kimeanzisha merit scholarship. Lakini kuna taasisi mbalimbali, taasisi za serikali, zisizo za kiserikali, viwanda, mashirika mbalimbali yaone umuhimu sasa wa kuunga mkono juhudi za kuandaa wataalam watakaotosheleza kufanya mambo yetu nchini. Na ni namna gani tunaweza kuandaa hao wataalam? Ni kuwafikisha katika elimu ambayo ina vigezo vya umahiri, masters na PhD. Kwa hiyo tujielekeze huko kama taifa, kama taasisi, kufadhili, kuwawezesha hawa vijana wetu waweze kupata elimu ya kiwango cha umahiri.
Profesa, katika vigezo vya kudahiliwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa shahada ya umahiri masters ama shahada ya PhD uzamivu, kigezo nambari 4 kinahitaji huyu mwombaji awe ajaze historia yake kuhusiana na suala zima la ajira.
Ndio.
Nataka kufahamu Ni lazima msomaji wa shahada ya umahiri awe ameajiriwa kwanza ili kuweza kukidhi hicho kigezo pamoja na huyu mwingine wa uzamivu?
Nakushukuru. Hiyo haina uhusiano kabisa. Kigezo kinachotumika ni uwezo wako wa kuweza kufanya hiyo degree. Lakini hiyo ya kujua umeajiriwa, hujaajiriwa huwa inasaidia, tunapata takwimu ambazo hapo baadaye zinaweza zikatumika kutoa mwelekeo wa utoaji wa elimu hapa nchini. Je, wanaoendelea na shahada za uzamili ni wanaotokea kazini? Je, ni kuna watu ambao wanaweza kujisomesha hizo shahada? Ndiyo maana hapa nimetoa wito kwamba tunaona kwamba wale wanaothubutu kujisomesha wenyewe bado sio wengi. Ndio maana nimetoa wito kwa taasisi mbalimbali, mashirika mbalimbali, viwanda waweze kuingilia kuwasapoti, lakini kuwapokea pale kwamba lazima wao wametoka kazini haina uhusiano kabisa.
Na uhusiano na vyuo vya kimataifa 106. Hiyo ni kwa mujibu wa tovuti rasmi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimetaja mwanzo mataifa ambayo mnashirikiana nayo, kumradhi, mabara ambayo mnashirikiana nayo. Miongoni mwa vigezo ambavyo huwa mwanafunzi kutoka katika nchi ambazo hazizungumzi lugha ya Kiingereza kama lugha mama ama kama lugha rasmi, huwa ni lazima ufanye mtihani wa IELTS, International English Language Testing System, ama TOEFLS wa kama lugha ya Kiingereza ni lugha ya kimataifa kwako.
Ndio.
Je, nanyi mnawapima wanafunzi kutoka katika nchi ambazo lugha ya Kiingereza sio lugha mama katika chuo chenu kwa ajili ya udahili, ikizingatiwa kwamba Tanzania sisi lugha ya Kiingereza ni lugha rasmi lakini pia ni lugha ya pili?
Na kushukuru mtangazaji. Huwa tunaweka wazi kwamba lugha ya kufundishia ni lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tunamtaka anayekuja kufanya masomo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam awe anaweza kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu ndiyo lugha ya kufundishia. Kwa hiyo yule anayekuja moja kwa moja anajua kwamba anaenda kufundishwa kwa Kiingereza. Lakini sio hivyo tu, tunazo kozi pale chuoni. Akifika pale kama uwezo wake wa Kiingereza uko chini, anakwenda kujifunza hizo kozi ndogo ndogo kwa ajili ya kuboresha Kiingereza chake. Kwa hiyo tunaweka huo mfumo wa kuwawezesha ili waweze kuboresha hicho Kiingereza chao, na ikitokea kwa mfano akafanya vibaya kwa ajili ya lugha, tumeweka sheria ndogo kwamba akiomba kwamba lugha imemtatiza ndio maana hajafanya vizuri, tunamwambia ili tuweze kukufikiria tena lazima utuletee cheti kinachoonyesha kwamba umeboresha hiyo lugha yako. Yeah.
Uwezo wako wa lugha.
Yes.
Profesa, tuangalie wastani wa wanafunzi kwa walimu ukoje pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Ndio. Nakushukuru mtangazaji. Wastani wetu sio mbaya. Sio mbaya, wastani wetu ni mzuri. Tunao walimu wa kutosha, wenye vigezo vya juu kuanzia maprofesa, wale masinia, wale malecturer ambao wana PhD za kutosha, lakini pia tunao wale ambao wako mafunzoni kwa ajili ya PhD, assistant lecturer. Kwa hiyo tunao idadi ya kutosha kwa kweli. Na sio hilo tu, pia chuo kinazidi kujizatiti. Kwa mfano, kimetoa ufadhili wa pekee kwa wale walimu wake wote ambao hawajapata PhD. Wakiomba wakapata mahali wakadailiwa, kinatoa ufadhili wa moja kwa moja ili waweze kupanda vigezo vya kuwa na wao na PhD. Kwa hiyo tuko makini, na kama tulivyosema mwanzoni, tuna train kwa ajili ya chuo chetu, lakini pia tunatoa mafunzo kwa ajili ya vyuo vingine, kwa sababu tuna uwezo mkubwa, tuna capacity kubwa ya kufanya mafunzo katika shahada za uzamili.
Katika kufanya maboresho ili kuweza kuleta ufanisi mkubwa, mlihama kutoka katika School of Graduate Studies kuelekea katika Directorate, kurugenzi hii ambayo hivi sasa iko chini yako, na msisitizo mkubwa ulikuwa ni kuprovide requisite environment ama mazingira bora ya usomaji na usimamiaji wa masomo yenyewe na vitu vyote hivyo.
Ndio. Ndio.
Hebu tueleze haya mazingira, mna Vyuo vikuu shirikishi vingapi na ni kwa kiasi gani hivi vyote vimekuwa equipped ama vimewezeshwa kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wake wanapata taaluma pasipo shaka yoyote?
Nakushukuru sana. Kama ulivyoweka vizuri, tuliona kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hakiwezi kikakaa eneo moja, campus moja, kwa sababu uhitaji wa Watanzania ni mkubwa. Kwa hiyo kimeamua kujipanua kidogo. Kujipanua kidogo, kinazo kampasi mbalimbali kwa ajili ya kukidhi uhitaji mkubwa. Tunayo kampasi kwa mfano ya Kijitonyama, kampasi ya IMS Zanzibar. Kuna wanafunzi wanakwenda kufanya masomo yao kule IMS Zanzibar. Tunayo kampasi ya Mikocheni, lakini pia kuna vyuo vishiriki licha ya campus, vyuo vishiriki ambavyo viko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa mfano tuna chuo cha elimu cha Dar es Salaam College of Education, DUCE kwa jina maarufu. Pia kiko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia tunacho chuo kingine cha Mkwawa, chuo cha elimu Mkwawa kinajulikana maarufu kama MUSE. Tunacho chuo cha afya ambacho kiko Mchasi Mbeya. Kwa hiyo tumejitanua zaidi na tunatamani kujitanua zaidi. Kwa mfano kama sasa hivi wanaosoma mambo ya elimu ya bahari wengi wanafanyia masomo yao kule Zanzibar. Lakini sasa hivi chuo kina mpango, kinafikiria hata kipate kituo ambacho wale wanaosoma elimu ya viumbe wa maji baridi, kwa mfano karibia na Ziwa Victoria. Kwa hiyo tuna mikakati mikubwa ya kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu karibu na watu na pia kutoa nafasi kubwa ya kuweza kuwa na wanafunzi wengi waweze kupata masomo ya umahiri hata na shahada za awali.
Ni Profesa Donata Tibuhwa ambaye tumekuwa naye muda wote hapa akitueleza kwa kina zaidi kuhusiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hususan katika eneo ambalo la masomo ya juu kutoka katika shahada ya kwanza kuelekea katika shahada ya umahiri na uzamivu, masters na PhD. Vingi tumevijadili hapa na tunaelekea kufunga na yeye mjadala. Nataka kusikia kutoka kwake la mwisho. Profesa, unauambia nini tena umma wa Tanzania?
Nakushukuru mtangazaji. Kwa kweli nitoe wito kwa umma wa Watanzania, labda kabla ya kutoa wito wa mwisho kabisa, niongee na umma, hadhira ya akina mama wenzangu, kwa sababu mimi ni mwanamama. Kwamba tukiangalia takwimu zetu akina mama ambao wanajiunga na masomo ya umahiri ziko chini kidogo. Kwa mfano mwaka 2017 tulikuwa na takriban asilimia 33 ya waliohitimu shahada za umahiri pale chuoni. 18 ikaongezeka kidogo ikaenda asilimia 38. Mwaka jana 39. Nitoe wito kwa wakina mama wenzangu, mabinti zangu, tujiunge tufanye masomo ya umahiri. Kama tulivyosikia ada zetu haziko juu. Hebu tuamue kwa pamoja kwamba na sisi akina mama tunaweza, tuingie chuoni, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukafanye shahada zetu za umahiri. Lakini labda niseme jambo la mwisho kwamba wote tumesikia ada zetu ni rafiki, tunatoa masomo yetu kwa njia mbalimbali, hata kama muda wako umekubana. Jamani, nitoe wito kwa taasisi mbalimbali za serikali, zisizo za serikali, viwanda, watu binafsi, tuone kwamba ni muda mwafaka wa kuwekeza, kuwawezesha vijana wetu wafanye digrii za umahiri hapa nchini. Ni jambo la msingi sana kwamba tumeingia katika uchumi wa kati, kwa hivyo tunahitaji tujitosheleze kuwa na wataalamu wa kutosha ambao wataweza kuendesha uchumi wa kati. Kwa hiyo tuwekeze kuandaa hao wataalamu waweze kupata digrii za umahiri na hata digrii za uzamivu kwa ajili ya kuletea taifa letu maendeleo na ufanisi kwa ujumla.
Nikushukuru sana Profesa Donata.
Ndiyo, ndio.
Lakini kwako wewe ambaye uko nyumbani, Profesa ameyazungumza hayo aliyoyasema. Nikuhakikishie kwamba kuna intake tatu. Kuna intake ya mwezi March, kuna intake ya mwezi Julai na kuna intake ya mwezi Oktoba. Sio maneno yangu, ni maneno ya profesa.
Ndiyo, ndio.
Kukazia tu kwamba sasa hivi kwa sababu tuko katika tarehe 3 ya mwezi Julai, hujachelewa.
Ndiyo.
Lakini intake ya mwezi Oktoba na yenyewe tayari iko wazi na kuja kufungwa kwake sio leo wala kesho.
Ndiyo.
Tafadhali hebu Sogea pale uweze kuwa mahiri katika kile unachokifanya ama kingine ambacho unakidhi vigezo vyake. Jina langu ni Moses Mohamed. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, na nikirejea tena hapa tutatazama sasa kile alichokisema Profesa, Tanzania ya uchumi wa kati. Tutatazama hili kwa kina sana. Tunakwenda mapumziko mafupi. Shukrani sana Profesa.
Nakushukuru sana.
Karibu tena.
Asante.